Happy to be here because I feel that I have in my country and I have be adapted early with the team, and firstly with the players who work very, very hard, and I love all the players, and they know that in my heart that he love that the management what we do together. So, and we have also support of our board. Azam club must be all, inshallah, in the future, always parmi the first club in the level and to be champion. So if you want to be champion, we must to play this game against Simba, against Yanga. And Simba is, we respect the team, but we are ready because we know that if we want to be champion, we must not to lose, but to win this game, our derby. And we know that the derby, it's more important for us if we want to play in the future, inshallah, Champions League. So we have plan for this game. We have preparing our team. We have only 3 days to prepare, but for us it's good. We are coming in Zanzibar. There is good weather, good atmosphere, good spirit between the players, and the players know that it's important this game because if we have winning two teams before, we must to continue in this way, because this is the way who we can go to be in the future champion. But it's not only this game, we must to focus also for the next game. But now we are focused in Simba, and we have seen Simba playing against Ahli Libya, and we know how they play. We know all the players, and also we are preparing our team to be able to have the principle of the game, defensively and offensively, and we have our proper style to show for our fans, for our board, for all the public that Azam Club is coming, inshallah.
Yeah, you always insisting that Tanzania has become your second home.
Yes, of course.
Bila shaka kina Zaka mmempa experience nzuri sana. Yeah, now tukaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kwa Coach Rachid Taoussi. Takaribisha maswali matatu, lakini kukiwa na bonus question nitaikaribisha mezani kwangu. Karibu sana.
Alaikum salam wa barakatuh.
I'm sure it's your first time to play in Zanzibar. My name is Aljadi Aziz Ali Shentembo from Ayoma Media. I'm sure it's your first time to play in Zanzibar, and it's your first time to play with Simba. Have you followed Simba enough to know their weakness and strengths? And because the record show the Azam match, the Azam last match against Simba here in Zanzibar, lose 1-0 against Simba.
Yes, Lusajo, we are coming now from video session with the players. We are making strengths and we have weakness. Huh? So we know, we have seen him, and we have also the players who we know what we do, what we want also. So because the player of Azam have good technique, they are fast, but they are also very smart. They understand quickly. So we hope that the players be in the time tomorrow to be grand in this game, inshallah.
Yes, second question.
My name is Farouk Karim. I work with the ITV. My question is, every coach expectation is to perform his duty as a good coach. And this is the first time you are having a derby.
Since you have arrived in Azam. And most of the coaches, they have to prove to their bosses for winning the derby.
Yes.
How you prepare for this, for the first derby which you're facing as a coach of Azam? And the second question is, although Azam is, this is a home ground according to the, but they're going to face with the big supporters of Simba more than Azam in tomorrow's matches. And how are you going to face that? Playing, feeling that you're in the home ground, but you're facing the supporters of the opponent more than your home ground supporters.
Thank you.
Thank you. Thank you for this question. You know, my experience, I have playing more derbies in Morocco between Raja and WAC. And all the derby, I have winning the derby in Morocco. So I have experience like this. But we respect Simba. Simba is a big team. We know they have a public, it's very, very big supporters. And it's my job to prepare my players, not only physically, technically, tactically, but mentally, psychologically. So it's my job to support the supporter of Simba, for me, in my effort, sure. But the players must to focus in the play. Public is me with the public. But the players must be in the field. 11 against 11 must be the better, must be, the, inshallah, good game, inshallah.
Are you ready to take the result if you lose your derby?
What is the result?
You lose the game against Simba.
But I am confident in my players, inshallah. Confidence in my players to win, not to lose, because we prepare them for not only with Simba, every time, every game to win. We want to be the winners, inshallah.
Thank you.
Thank you so much. The third question. Swali la tatu kwa mwalimu. Swali la tatu kwa mwalimu. Coach, congratulations for being part of this historical event that for the first time NBC Premier League match is going to be held at Tanzania Island here in Zanzibar.
Thank you. Thank you.
Should NBC Premier League fans in Zanzibar and Tanzania in whole expect a beautiful game tomorrow or just results oriented game?
Me, in my career, every time, and the players can tell you, I want not only to win, but to play good game, because we make show for the public, for the supporter. And we know that we are now in Zanzibar. We have good, good stadium, very big stadium, and the public come very, very big public now. And if you want to win with the what is that, the manner, the style, not only winning, we win with our style, new style of Azam play now. And you have something that we have style, but we need more time to improve our style. But what I see before, the players very smart and they understand very, very, very good. So I am adapted with the player, and the player adapted of my style now. So I hope that we present, inshallah, tomorrow, good game with result, inshallah.
Anything to the fans, Azam FC fans?
Oh, I am very happy because we have a symbiosis. This in English, in French, symbiosis. A relation between me players and the fan. Huh?
Connection, bond.
Connection, good connection, good connection. That's what we do. It is I hope in the future that the public of Azam Club will be more than this, like Simba, like inshallah in future, like Yanga.
Any injuries of the players?
Asante sana.
Huh?
All your players are fit, no injuries.
8, 18%, because we have two players, not it's Yaya, it's not ready. It's Banjan, no, it's not ready. But all the players are ready for the game, inshallah. Thank you.
Asante sana.
Asante sana.
Okay. Sasa tumsikilize nahodha Lusajo Mwaikenda ambaye anakwenda kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wamejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho. Karibu Lusajo.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Zanzibar salama. Tumefika kama palivyo kawaida. Zanzibar pana mandhari mazuri sana. Tuliweza jana kufanya mazoezi yetu na leo tunaenda kumalizia session yetu ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Wachezaji kama wachezaji tupo vizuri sana, kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya kuipambania Azam FC kupata point tatu katika mchezo wa kesho.
Asante Lusajo, na karibisha maswali matatu kwake. Yes, swali la kwanza karibu.
Lusajo, naitwa Petro Mzigo natokea PMTV. Lusajo, unacheza nafasi ya ulinzi. Naheshimu uwezo wenu wa kupata clean sheet kwenye mechi nne zilizopita, lakini mnaenda kukutana na Simba ambayo kwenye mechi zake mbili za ligi amefunga mabao 7 na mabao 10 kwenye mechi zao nne kwa ujumla za mashindano yote. Kwenu ninyi kimbinu na kiakili, mmejiandaje kwenda kukutana na timu ambayo yawezekana ikawa ina safu bora ya ushambuliaji kwa hivi sasa kwa mujibu wa takwimu?
Kwanza Simba kama Simba ni wana timu nzuri na wana washambuliaji wazuri, na ukiwaangalia katika mechi zao hizi nne wameweza kufunga mabao mengi, inathibitisha wana safu gani ya ushambuliaji. Ina maana safu yao ya ushambuliaji imekuwa ikifanya kazi nzuri sana, na ukiangalia Azam FC kama Azam FC kwa sasa tumeshacheza michezo minne na hatujaweza kuruhusu bao. Kwa hiyo mimi ninaamini mwalimu ana kila mbinu, kila njia za kuikabili safu hii hapa ya ushambuliaji ya Simba, kwani tumekuwa tukiwa naye mazoezini akituelekeza vitu vingi sana, hususan kuwakabili washambuliaji wengi. Ukiwaondoa Simba Sport Club, kuna washambuliaji wengi ambao tutaenda kukutana nao. Kwa hiyo kwenye hizo mbinu nahisi yeye kama mwalimu ni ameshaliona hilo, na mimi kama ninahudumu katika position hiyo, tuna kazi kubwa sana ya kufanya siku ya kesho, kwani Simba ni wana washambuliaji wazuri na mimi naamini tutaibuka na kilicho bora katika siku ya kesho.
Asante sana kwa majibu mazuri Lusajo. Swali la pili kwake. Swali la pili kwa Lusajo. Yes, karibu.
Captain, nataka kufahamu kama wachezaji mkakati wenu ni upi, lakini pia mnakuwa na tahadhari gani katika mchezo huo kuhakikisha kwamba mnachukua alama tatu mbele ya Simba?
Tahadhari ni sisi kama wachezaji kukaa ambao katika timu yetu kuna wachezaji ambao wameshacheza michezo hii mingi. Kwa hiyo ninaamini wao ni wanatumia muda wao mwingi katika kipindi hichi kuzungumza na wale wachezaji wageni ambao hawajakutana na Simba, ambao hawaijui, kwani walikuwa wakiangalia wakiwa nje na Azam. Kwa hiyo wanatumia muda wao kuwakumbusha baadhi ya vitu ukicheza na timu kama Simba, hususan Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo mimi naamini tunakumbushana vile vilivyo bora ili kuweza kuonyesha mchezo mzuri usiokuwepo na makosa mengi kwa siku ya kesho, kwani tunaamini ukicheza na timu kama Simba ni timu nzuri, ni wana wachezaji wazuri na wana benchi zuri la kuiassess mechi. Kwa hiyo yani kosa utakalolifanya sekunde moja sembuse yani sekunde hiyo moja ikakuadhibu. Kwa hiyo muda mwingi tunakumbushana na bado tutaendelea kukumbushana mpaka muda wa mchezo.
Asante kwa majibu. Swali la tatu kwake Captain Lusajo Mwaikenda. Swali la tatu kwa Lusajo. Kuna mtu Lusajo azungumza na mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho.
Ninapenda kuwakaribisha ninapenda kuwakaribisha washabiki wa mpira wa miguu wote waliokuwepo nchini Zanzibar, kwani hii ni fursa kwao Tumeitoa mechi Dar es Salaam kwani tulijua kuna tija ya kuwapa mechi mashabiki wa Zanzibar. Wamekuwa wakizisubiria sana mechi, wamekuwa wakisupport sana NBC. Kwa hiyo ni muda wao wa kuangalia mechi, kuja kuitazama mechi ambayo itatuonyesha mchezo mzuri sana, kwani Simba wana timu nzuri na Azam FC tuna timu nzuri. Na kwa namna ya upendeleo niweze kualika mashabiki wa Azam FC kuja kuiangalia timu yao, kwani tutawapa kilicho bora katika siku ya kesho.
Ni wakati muafaka wa mashabiki kutoka Zanzibar kuenjoy ladha za ligi kuu ya NBC.